Hapa. Loka yuko hapa. Tena hata saizi ukiambia nikwambie yuko hapa, mimi najua. Hadi chumba alicholala najua. Hadi nguo aliyovaa mimi ndo ninaijua mimi hapa. Unajua akisema hivyo huna nguvu ya kuendelea, ukupeleka imburukuto amalundi na mafugamo sina vitu vimeishiwa nguvu. Nini? Habari nilizosikia. Yuke Mungu Yesu Kristo akusaidie. Haijaanza leo. Na ndio maana kuna wengine hapa mnavyoelezewa na baadhi ya watu, mnaelezewa vibaya kuliko unavyofikiria. Na kuna wengine wanaoelezea ni wale mliowaamini kwenye maisha yenu, mliwaamini kwa habari ya maisha yenu, lakini wanavyokuelezea, yani wanakueleza, wanakuvua nguo zote, wanakuacha uchi wa mnyama. Mpaka ukisikia jamani, mimi unatamani kama usimame mlimani waambie jamani, walivyosema sio, wamenionea. Sasa nisikilize nikwambie leo. Ninabadili mabaya yaliyotamkwa juu yako katika jina la Yesu aliye hai, na utainukia mbele ya wale waliosema utafanikiwa, utafanikiwa mbele ya macho yao, ili wajue Mungu ni mwema kwako. Hebu sema amina katika jina la Yesu. Alo, hebu mpe tano uliyekaa naye, mwambie sikie. Naongea na watu ambao ni muhimu kaje, kwa sababu Yesu anayemwamini mama, walimvua nguo akawa uchi wa mnyama. Na wengine wamevuliwa nguo kwa sababu ya biashara, wengine wamevuliwa nguo kwa sababu ya madeni, wengine wamevuliwa nguo kwa sababu ya ndoa, wengine wamevuliwa nguo sababu ya watoto wenu, wengine wamevuliwa nguo kwa sababu ya madhabahu unayoenda kuabudu. Kila mtu sababu ile aliyonayo. Lakini leo pokea upako, yachukue, weka kwenye kikapu, jitangazie moyoni, sema nasonga mbele, naelekea nchi ya ahadi, sema fire, fire. Nani ananielewa? Mama Fariji, Bwana asifiwe. Amen. Vipi mnaendeleaje jamani?
Naendelea vizuri.
Sawa. Mtoto wako Zai anaendelea?
Anaendelea vizuri.
Umesikia kwamba ameolewa tena bila ndoa. Hey, sasa kama mtoto wangu ameolewa ndo nini? Sasa maombi hakukuombea apostle kwamba mtoto aolewe. Mwenzetu, maombi ya hema la maombi. Sasa unajua akikwambia hivyo moyo unafanyaje? Sasa wanasahau imani ni ya mtu. Inawezekana leo nikawa nahubiri kwenu, siku ikatokea binti yangu akapata mimba. Usiniulize mimi, wakati anavua chupi yake mimi nilikuwepo. We vipi wewe? Mwambie jirani, we vipi wewe? Hivi mama, nilimshikilia miguu. Unajua kuna watu akili hawana. Hufai kuwa mzee wa kanisa. Nini mtoto wako amepata mimba? Mimi ndo niliyempa mimba. Eh? Haujasoma maandiko. Baba hatabeba mzigo wa mwanae, wala mwana hatabeba mzigo wa mwanae. Lakini kwa habari pia ya huyo baba au wa mwana, anaweza akabeba mimba leo, lakini iko nafasi, atainuka siku moja, atainuka kwa jina la Yesu, kwa sababu hatufurahii mabaya, tunafurahia mema. Katikati ya mabaya tunamtafuta Mungu atakayeinua tena. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, wakikukataa eti ulizalia nyumbani, achana nao, enda na Bwana atakuinua mara nyingine. Enda na Bwana atakupa heshima nyingine. Haijaanza kwangu. Yakobo alichimba kisima cha kwanza, waling'ang'ania, akachimba cha pili, wakang'ang'ania, lakini kile cha tatu. Kuna watu wakishajua matatizo yako wako tayari kuuza tenzi.
Waimbe tenzi za nyumba yako na watoto wako. Katika safari yangu nate. Kasikia habari za Alex. Kuna makristo ya uongo, watumishi wa uongo, siku zimeisha. Tenzi amesahau. Nani anaelewa? Nisikilizeni wana. Hebu sema daraja la kutoka Eseki kwenda Rehoboth lazima liwe na nguvu. Ndio maana madhabahu yako ikiwa imara, Mungu atakusaidia pia kutokuvunjika moyo kwa lolote. Nilizungumza kitu fulani juzi nikamwambia, ukiimarisha madhabahu Edwin, Mungu pia atakusaidia kuachilia mzigo wa nguvu za kukabili changamoto inayokuja mbele yako. Kuna changamoto nyingine ni inevitable, lazima upite hapo. Sasa usikimbie, nyingine napita ni pabaya, lakini Mungu ana kustrengthen kupitia hiyo kitu. Si kama naongea na watu wananielewa. Naongea na watu wananielewa. Petro alipokimbia, sikiliza vizuri, I'm about to finish. Petro alipofanya vile, brother, akaambiwa na wale wamama wa Mbeya wazuri wale, wakamwambia, baba, si ulikimbia? Si ulijifanya wewe hujui? Kwa taarifa yako, tumekutana na mtu amevaa nguo nyeupe katuambia Bwana wetu ametutangulia kwenda Galilaya, amefufuka. Mnasemaje nyie? Amefufuka. Utakuwa umeangalia vibaya. Kaanza mwendo kaburini, akafika kule, katafuta kwenye mashuka, katafuta, kagundua kweli huyu jamaa atakuwa ameinuka. Sasa mnisikilize vizuri, mwendo wa Petro kutoka kaburini kurudi kule waliko wale wanawake, msifikiri ilikuwa ni nyayo za kukanyaga hivi. Hatua zile manake ilikuwa ni namna anavyotengenezeka, anavyotubu huku ndani na kusema kumbe nilikuwa sijui, sitarudia tena, mimi ni mkosaji tu, Bwana nisamehe kama inawezekana, ili angalau nifurahie na mimi nilijua utakufa moja kwa moja, kumbe wewe umefufuka tena. Aliporudi wamekaa kule ndani, mlango umefungwa. Maandiko yanasema wakati wamefunga mlango, Yesu akatokea katikati yao. Hakuwa na shida na Petro, kwa sababu Petro ameshafanya toba. Sitarudia. Yesu, mimi nakuamini, sitarudia. Kilichonifanya mimi nikukimbie, sasa nikajua sasa jamaa, sasa uliniambia una upako. Sasa nilivyoona nakufa, nikasema sasa mimi mwenzio na watoto. Sasa wewe una watoto. Hello. Lakini kwa jinsi ulivyofufuka, waje tena wakuue kama mimi yani naenda mpaka msalabani. Na ndio maana kifo cha Petro, Edwin alikufa akasulubishwa wapi? Msalabani. Akiwa bado anamwamini Mungu. Kilichomfanya Petro amwamini Mungu mara ya pili ni kwa sababu ya makosa ya mara ya kwanza. Hiyo hiyo mwana mama, hiyo mama, kuteleza sikuanguka, hiyo mama. Weka chorus hiyo mbele, wale waliokoka wataki kusikia hizo nyimbo wakati unasikia. Anguko la mwenye haki ni mara saba, lakini huinuka tena. Kuna watu leo ni wafanyabiashara wakubwa, lakini wakikwambia atakwambia niliwahi daiwa, niliwahi lala njaa. Lakini alipolala njaa hakusema mimi ni wa kulala njaa. No, aliinuka tena, aliinuka tena, aliinuka tena, aliinuka tena. Hebu pigia Yesu kelele, sema amina. Pigia Yesu kelele, sema amina katika jina la Yesu. Leo ninatangaza upako kwenye akili yako, upako kwenye macho yako, upako kwenye mikono yako, upako kwenye miguu yako. Waliofikiri utalala chini waanze kuona unainuka, unaendelea. Waliofikiri hautaona waanze kuona unaona fursa mbalimbali. Waliofikiri utanyamaza waanze kusikia shuhuda, unaanza kuambia unavyoipangilia business, biashara yako. Oh my God, sijui kama kuna watu naongea nao. Sema amina katika jina la Yesu. Sema kwenye ulimwengu wa roho, ninatoka, ninaenda kwenye ulimwengu wa roho, ninakamata na ninamiliki.
Yangu ya sasa naidharau, naifurahia hali inayokuja, nayafurahia maisha yajayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema fire. Kuna wakati wa giza mbele sioni, najiuliza, oh my God, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha, katikati ya maswali ikitafakari wimbo nikisema mimi juu sana. Rudia tena, mimi ni wa juu sana. Yes, yes, yes. Jesus. Ukiimba namna hiyo, shetani aliyekwambia hautafanikiwa anasikia kuachia akili yako, anasikia kama mikono aliyoitumia kushika maisha yako inapigwa shoti namna hii. Alafu Bwana anakuongezea neema, unaanza kukumbuka yote uliyoweza umewezeshwa na Bwana kwa sababu ya upendo wake. Alafu inakuja ile chorus inayosema, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, wala hakujali udhaifu wangu. Akanionyesha upendo Bwana, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Wimbo tuone kwa kumaanisha tena hapo. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
Alinipenda wala
hakujali
udhaifu wangu,
akanionyesha upendo Bwana,
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Huyu halali
Wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Upendo wake Yesu, upendo wake Yesu wanishangaza. Sikumtafuta yeye, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi,
Ingawaje dhambi,
makosa yangu, Yesu alinipenda
nikamwamini.
Yeye kanisamehe dhambi. Upendo wake Bwana,
Upendo wake
Yesu wanishangaza. Ima Yesu, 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 huyu Yesu rafiki
mwema.
Yesu, Yesu,
Yesu, huyu Yesu
ninampenda. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Chukua kijiti chako, simama mahali ulipo. Thank you. Hallelujah.
Yesu alinipenda wa kwanza nikamwamini yeye.
Kanisamehe dhambi.
Jamani, upendo wa Yesu ajabu.
Upendo wake Yesu wanishangaza.
Unajua, ukiimba namna hiyo, ukikaa kwenye eneo namna hiyo, shetani anaweza kuanalyze baadhi ya vitu kuendelea kukatisha tamaa. Haleluya. Unafahamu Biblia inasema njooni mbele zake kwa hoja. Nimejifunza.